Habari zenu wapendwa wafuatiliaji wa chaneli hii pendwa viwanja na makazi salama kwa hapa maeneo ya Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, hasa maeneo ya Vikindu. Leo nawatengenezea video hii maalum kwa ajili ya kuwapa mrejesho katika viwanja vyetu ambavyo tulivitangaza takriban kama mwezi mmoja na nusu uliopita. Nataka niwaonyeshe jinsi gani watu walivyokuwa na mwitikio wa kununua viwanja vizuri, viwanja ambavyo ni tambarare, viwanja ambavyo vina huduma zote za kijamii. Tukianza na viwanja hivi hapa, tayari kuna mtu ashaanza kulipa, analipa kwa installment. Tunaenda kwenye hii barabara ya mtaa, hii njia ya mtaa inaendelea kama unavyoona. Tunakuja tunakutana na huyu mwamba hapa, tayari ashaanza kujenga, tayari amejenga, ameezeka na anaendelea na ujenzi kama unavyoona. Unaona ile eneo lilivyo, bomba la maji li hapa na maji yanatoka. Ngoja nikuonyeshe maji ili uone mazingira yalivyo, kwamba sisi tunavyouza viwanja hatuuzi viwanja vya kubahatisha, ni viwanja ambavyo vimenyooka kabisa, viwanja vizuri. Maji hayo hapo, na nguzo ya umeme bahati nzuri iko kabisa kwenye kiwanja chake kabisa, kwa maana hapo yeye anashusha tu umeme. Tunaendelea na mradi. Mradi uko hapa upande wa kushoto hapa. Tunakuja hapa, kuna mwingine huyu hapa ameshachukua viwanja vyake hapo. Unaona eh? Huyo kachukua viwanja, na hii ni njia ya mtaa ambayo inaenda inaingia mpaka pale ukutani. Unaona mazingira yalivyo. Tunaendelea, kuna huyo ambaye tayari nishakuonyesha hapo koni zake kama unavyoziona. Hii ni njia ya mtaa inaenda na nyoka mpaka kule mwisho majirani kama unavyoona, na kuna mwingine huyu amechukua viwanja viwili hapa kwa upande huu, bila kusahau mwingine huyu hapa ambaye tayari ameshachukua na yuko katika process za mwisho kabisa za kumaliza nyumba yake, anapaua hapo umeme kama unavyoona na eneo kama unavyoliona ili hapa hii. Sasa nataka nikuonyeshe viwanja ambavyo vimebaki sasa, kwa sababu huenda ukawa umelipenda ili eneo baada ya kukuletea hii video na kukuonyesha jinsi gani watu wanavyoitikia kununua viwanja vizuri ambavyo viko katika makazi ya watu, viwanja ambavyo vimekidhi vigezo na masharti. Kila kitu unapata kwa wakati. Ukishamaliza malipo tu unapewa hati yako, hati original kabisa, hati ya makazi, na unaanza ujenzi bila tatizo lolote. Kuna kiwanja hichi hapa kimebaki, unakiona hichi kiwanja hichi kimebaki, kinapakana na huyu jamaa hapa kinapakana na huyu anaitwa Abel. Kinaanzia hapa kinaenda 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 kinakuja mpaka hapa. Alafu hapa kuna beacon nyingine nyuma, ili tuta ili hapa umechoma mkaa, lakini kiwanja bado ni kizuri kabisa. Na pia kuna kiwanja kingine hiki hapa kinaanzia hapo kwenye hilo tofali hapo, nakuja naenda kinaenda mpaka hapa. Hichi kuanzia tofali hili mpaka pale ukutani ni kisambusa ambacho kinakuwa ni maelewano tu ya bei. Kwa maana hapa takriban vimebaki viwanja kama vitatu hivi. Kuna kiwanja cha kwanza kile pale, cha pili cha hapa na sambusa yake, na pia kuna kiwanja kingine kilichobaki cha upande wa huku. Kwa hiyo wewe ambao unahitaji viwanja vizuri, viwanja vinauzwa 3,500,000. Kama unavyoona viwanja ambavyo unanunua na unajenga kabisa, unahamia bila tatizo lolote. Unasubiri nini ndugu yangu Mtanzania? Hakuna tena mambo ya kununua viwanja mbali alafu ukapata tabu kusubiri watu na nini, ukawa umeiweka hela sehemu ambayo haina manufaa na wewe. Njoo ujipatie viwanja vizuri ambavyo unajenga, unahamia na unaepukana kabisa na masuala ya kodi. Sisi ni Aisam Bestland Property Limited na hii ni akaunti yetu ya YouTube. Pia unaweza kutufollow katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, Twitter, Telegram na mitandao mingine. Tunakupatia viwanja vizuri kabisa na namba yetu ya simu ni 0747141871. Hiyo ndo namba yetu ya simu. Unaweza kututafuta muda wowote na tukakusaidia kupata viwanja vizuri. Sio hapa tu, pia tunapatikana tunavyo viwanja vya 950,000, vya 1,000,000, 1,500,000 kulingana na uwezo wako wewe ambao wewe unahitaji. Kwa hiyo kwa viwanja ambavyo vinapatikana hapa Vikindu mjini, kama unavyoona mazingira yake kama hayo, umeme uko hapo, maji yatuonyesha kuonyesha pale na maji yanatoka. Hata yule pia anayeanza kujenga, huyu anayemaliza kujenga jenga na anayepaua, pia viwanja vimewekewa bomba la maji. Sasa hapa pia kuna ofa nyingine ambayo tumeitoa kwa mtu hapa atakayetaka kiwanja maeneo haya, basi tutampa tofali 500 bure kabisa, lakini kwa sharti la mtu huyo natakiwa alipe cash, alipe cash, ndipo tutampa hiyo ofa ambayo tumeitaja. Kwa hiyo utachagua wewe kutaka kununua kiwanja porini au uje kununua kiwanja hapa ili uweze kuendelea na maendeleo yako ya kawaida ya ujenzi wako wa nyumba. Karibuni sana.